Ya shalom shalom, Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimia kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, mahali popote pale ulipo. Ninambariki Mungu sana aliyetupa kibali siku ya leo tuweze kujifunza madhara au hatari pale ambapo unaona majini mahaba yanalala na wewe, au pale ambapo unalala unaota ndoto unafanya zinaa au unafanya tendo la ndoa, ili hali hujaoa, ili hali hujaolewa, ili hali umeoa au umeolewa, lakini kwa namna ya ajabu unashangaa kwamba umeota ndoto au unaota ndoto unafanya tendo la ndoa ndotoni. Sasa kuna hii wanandoa wengi wamekuwa wakipitia changamoto hii. Niongele kwanza wanandoa, ni pale ambapo tunasema kwamba unakuta mtu amelala ndotoni, lakini ghafla namuona amelala pamoja na mme wake au amelala pamoja na mke wake kitandani, lakini anashangaa kwenye ndoto ndio anaona mwanaume wake anafanya naye tendo la ndoa, au anamuona mwanamke wake anafanya naye tendo la ndoa. Sasa ishara za namna hii kiroho, kuota kwamba ukaona unafanya tendo la ndoa na mume wako au mke wako, na wewe ukaona kabisa ni mume au ni mke, na ukaona haina shida kwa sababu ni mwenzi wangu. Sasa hiyo ndoto unapokuwa unaiota, jua kabisa unayefanya naye mapenzi huyo sio mume wako, huyo sio mke wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho, shetani au wachawi wametumia sura yake ili kukutembelea wewe, kuleta madhara ndani ya mwili wako, lakini lazima watatumia vile vitu ambavyo una amani navyo. Ndio maana hata Yesu alipokuwa anasalitiwa hawakwenda kuwatafuta Mafarisayo, hawakwenda kuwatafuta Masadukayo ili waweze kutimiza mission ya kumwangamiza Bwana Yesu. Kilitakiwa wampate miongoni mwao wale wanafunzi wa Yesu Kristo ili Yesu apatikane kirahisi. Kwa pale ambapo ukaona ndoto, ukaona mume wako anakuja kwenye ndoto, analala na wewe, anazini na wewe, hiyo ndoto usione ni ya kawaida my friend. Huyo mtu sio mwenyewe, manake ni wachawi wametumia sura yake. Na kwa sababu hana nguvu za maombi, hana upako wa Roho Mtakatifu, lazima wachawi wataitumia sura yake kukutembelea kwa ajili ya kuleta maafa na maangamizi ndani ya mwili wako. Kwa ukiota ndoto wewe ni mwanandoa, ukionyeshwa kwenye ndoto yako kwamba uko na mume wako, uko na mtu wako, lakini unashangaa kwenye ndoto mnafanya mapenzi. Sasa hiyo ndoto haina maana nzuri, manake ulimwengu wa roho unapewa taarifa kwamba adui kuna jambo analipenyeza katika mwili wako, au kuna madhara ambayo adui anayaleta katika mwili wako. Lakini ndoto nyingine tunasema ukiota ndoto ukiona umelala lakini ukaona unafanya tendo la ndoa na mwanamke au mwanaume ndotoni, pale ambapo umelala unaona unafanya mapenzi ndotoni, aidha unafanya na mwanamke au na mwanaume, jambo la kwanza lazima uelewe kwamba moja kwa moja nafsi yako imeuzwa. Imeuzwa kuzimu, manake nafsi yako bado haina uhai, imemilikiwa na malango ya mashetani, imemilikiwa na malango ya kuzimu, imemilikiwa na malango ya wachawi. Kwa unapoota ndoto unaona unazini na mwanamke au mwanaume, nafsi yako imeshatekwa. Na kwa kuwa nafsi yako imetekwa, huwezi ukajitawala. Lazima utatawaliwa, lazima utaendeshwa, lazima utatumikishwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wako wa roho umenyang'anywa. Kile kitu ambacho ni tunu kwako au ni cha thamani kwako kimeshaibiwa. Na fuatilia sana, hata kama ni watumishi waombaji, wana maombi, wana upako wa Bwana, adui akitaka awapooze au azimishe ile nguvu ya ibada, azimishe ile nguvu ya maombi, adui ambacho atakifanya atamletea ndoto ya kuzini na majini mahaba. Angalia watumishi wenye upako wa kuomba, wakishaota tu hiyo ndoto wamezini na mwanamke au mwanaume, kiu ya kuomba inapotea, kiu ya kumtafuta Mungu inakufa kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wake wa roho umeshachafuliwa. Unapoota ndoto unazini na jini mahaba, manake ulimwengu wako wa roho umeisha najisika, ulimwengu wako wa roho umeshachafuka, ulimwengu wako wa roho umeshamilikiwa na malango ya maadui zako. Kwa hiyo hakuna jambo lolote ambalo utalifanya kwa wakati huo ambalo litaenda vizuri. Jua kabisa akili yako itavurugwa, nafsi yako itavurugwa, maamuzi yako, mtazamo wako, maneno yako ya kinywa, matendo yako ambayo unayatenda, lazima tu yatavurugwa. Utaanza kuona unaishi katika mfumo wa kumchukiza Bwana. Utaanza kuona unaishi katika mfumo ambao Roho Mtakatifu hataki uishi katika mfumo huo. Kwa pale ambapo unakuwa unaoteshwa ndoto za namna hiyo, jua kabisa ulimwengu wako wa roho liko jambo Mungu anajaribu kusema na wewe.
Lakini ndoto nyingine inayohusiana na ishara ya kuzini kwenye ndoto ambayo inawatesa watu wengi sana, tunasema ni pale ambapo unakuta mtu amelala anaota ndoto anazini na mwanamke ambaye ni kahaba, au anazini na mwanamke ambaye ni malaya, anazini na mwanamke ambaye ni changudoa. Sasa unapokuwa unaota ndoto unazini na mwanamke ambaye ni kahaba, unazini na mwanamke ambaye ni changudoa anayeuza mwili wake, ni kwenye ndoto, unashangaa unalala naye, nafsi yako inakwambia kabisa huyu ni mwanamke kahaba. Nafsi yako inakuelekeza kabisa kwamba huyu ni mwanamke ambaye ni kahaba, lakini ndani yako unajikuta unafanya naye mapenzi au unazini naye. Sasa ishara ya namna hiyo, my friend, inakuwa haina maana nzuri. Ukisoma kile kitabu cha Mithali, maandiko yanasema kijana alipopita pembezoni mwa barabara, alipokuwa anatembea, maandiko yanasema akakutana na mwanamke kahaba, akaanza kumbembeleza kwamba mume wangu hayupo, ameenda safari ya mbali. Pamoja na kwamba ameenda safari ya mbali, kitanda changu kina mashuka mazuri ya kifahari ya Misri. Akambembeleza, Biblia inasema akambembeleza, akamlovya lovulovu yule kijana. Alipolovya lovulovu, kilichofuata yule kijana akakubali, nafsi yake ikakamatwa mateka. Ilipokamatwa mateka na yule mwanamke kahaba, moja kwa moja akajikuta anaenda kwenye kitanda kulala na mwanamke kahaba. Kwa ukiota ndoto ukaona unalala na mwanamke kahaba au unafanya mapenzi na mwanamke kahaba, tafsiri yake ni kwamba unajulishwa kwamba ni roho ya ukengeufu. Tunaongelea hiyo ukengeufu, tafsiri yake kwamba kuna namna roho ya ukengeufu imeisha kuvaa. Kuna namna roho ya uasi imesha kuvaa. Elewa kabisa kama wewe ni mtumishi ukaota ndoto ya namna hiyo unazini na mwanamke ambaye ni kahaba, maanake unapewa taarifa kwamba ulimwengu wako wa roho umeshavamiwa na roho ya ukengeufu wa shetani. Elewa kabisa kama ulikuwa ni mwana maombi utaanza kuyachukia maombi. Ulikuwa mtu wa ibada utaanza kuzichukia ibada. Ulikuwa ni mtu unayetenda haki, ulikuwa ni mtu ambaye unaishi maisha matakatifu, unaishi maisha ya kumpendeza Bwana. Utakapoota ndoto unazini tu na mwanamke kahaba, jua kabisa ulimwengu wako wa roho umeshashikiliwa na malango ya maadui. Hakuna jambo lolote ambalo utalifanya la kimungu ambalo litaenda. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho adui ameshaifunga nafsi yako, ameshaiteka nafsi yako. Na hata kama ulikuwa na ratiba za kiibada, ratiba za kimaombi, ratiba za utakatifu, ratiba za kufunga na kuomba, utashangaa tu ndani yako ghafla ile kiu na ile hamasa inapotea, kwa sababu ulimwengu wako wa roho umeshafungwa na wachawi, ulimwengu wako wa roho umeshafungwa na mapepo. Mchawi anapotaka akamate nafsi ya mtu anatumia vitu mbalimbali ambavyo mtu huwa anavifanya kila wakati au anavitenda kila wakati, au anaweza akatumia fedha kwenye ndoto, anaweza akatumia mwanamke, anaweza akatumia mwanaume, anaweza akatumia ndugu, anaweza akatumia rafiki, ili mradi tu kuhakikisha unakamatwa mateka. Kwa ukiota ndoto ukaona unazini na mwanamke ambaye ni kahaba, usifurahie hiyo ndoto wala usione ni ndoto ya kawaida. Ni roho ya ukengeufu wa kiimani, ni roho ya uasi katika imani. Lakini ishara nyingine pale ambapo unalala kuota ndoto unafanya tendo la ndoa na mwanandugu, aidha ni mzazi au aidha ni baba au ni mama au ni kaka au ni dada. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo kuona unafanya mapenzi na mwanandugu, hiyo haina maana nzuri my friend, wala usifurahie. Unalala unashangaa unafanya mapenzi na baba, unalala unashangaa unafanya mapenzi na mama, mamako mzazi kabisa, babako mzazi kabisa, na unajiuliza hii ndoto kwa nini ni yote hivi? Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo kuona unafanya mapenzi na baba au na mama, manake unapewa taarifa kwamba kuna roho ya mikoba ya asili ya uchawi au uganga au shirikina ambayo unaipokea kupitia hiyo ndoto. Manake ni roho za kimashetani ambazo zinaingia ndani yako kupitia hizo ndoto, kwa mujibu wa kile kitabu cha Mambo ya Walawi. Walawi pale 18 na mstari wake wa 7. Maandiko yanasema utupu wa baba yako wala utupu wa mama yako usiufunue, maana ndiye mama yako, usifunue utupu wake. Sasa hapa tunapata kuona Mungu anajaribu kutoa katazo kwamba mtu yoyote asifunue utupu wa baba yake mwenyewe, asifunue utupu wa mama yake mwenyewe. Anajaribu kumkataza, kutoa katazo kwa watakatifu wake. Anajaribu kutoa katazo kwa wana wa Israeli. Anajaribu kutoa katazo kwako wewe unayesikiliza video hii. Sasa pale Roho Mtakatifu anapokuambia, unapokuwa unaona ndoto ya namna hii, jua kabisa kuna roho ya mikoba ambayo unaimeza. Kuna roho ya mikoba ambayo unaipokea. Kuna roho ya mikoba ambayo unakuwa unakabidhiwa katika hiyo ndoto. Sasa ishara za namna hiyo usione kwamba ni ndoto ya kawaida. Usione kwamba hiyo ni ndoto nzuri. Usione kwamba hiyo ni ndoto tunasema kwamba ni ndoto ya kawaida. Nimeota ndoto nafanya mapenzi na babangu na mamangu na kakangu na bibi na babu. Ishara za namna hiyo manake ndani yako kuna roho inayoingia ya uchawi, roho ya asili, roho ya mizimu, unakuwepo unaibeba wewe mwenyewe au unakuwepo unaipokea wewe mwenyewe ndani yako. Lakini kuota ndoto tunasema kuota ndoto ukaona umelala, ukaona unazini na mchungaji wako. Pale ambapo ukaoteshwa ndoto ukaona unazini na mchungaji, unaona kabisa huyu ni pasta wangu, huyu ni nabii wangu, huyu ni mtume wangu, huyu ni mchungaji wangu anayenilea kiroho, anayenipa mafundisho ya Mungu, anayeniongoza njia ya haki, kuyatenda mapenzi ya Mungu na haki ya Mungu na kuishi maisha matakatifu. Lakini ghafla kwenye ndoto ukashangaa, ukaoteshwa ndoto ukaona mchungaji wako anakutaka kimwili. Ukaoteshwa ndoto ukashangaa, ukaona umelala kitandani na mchungaji unafanya naye tendo la ndoa. Sasa ishara za namna hiyo sio kwamba ni ndoto ya kawaida. Watu wengi unakuta kishaota ndoto za namna hiyo, unakuta ndo anaacha hata ibada. Anasema bana, kama ndo hivi tunaota ndoto wachungaji wanatutokea kwenye ndoto, wanafanya na sisi mambo kama haya, basi hakuna tena utakatifu. Kinachofanyika hapo, jua kabisa ni mizimu ya ukoo wenu haitaki ufanye ibada. Ni mizimu ya ukoo wenu haitaki uokoke na kufarakanisha wewe na Mungu wako. Inakufarakanisha wewe na Mungu wako. Kwa hiyo pale ambapo ukaota ndoto ya namna hiyo, usione ni hali ya kawaida. Usifurahie hiyo ndoto, usione kwamba bana isisali tena. Hapana, ni adui anataka akuchezeshe kalangabao, Waswahili wanasema. Anataka kuvuruga ufahamu wako, kwa sababu utakapoota ndoto hiyo unakuta ndo mwingine, bana hata kuomba tena staki, hata kufanya ibada tena staki, hata kusoma neno tena staki. Kwa sababu gani? Adui alichokuwa anawinda anakuwa ameshakipata. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo, usione ni jambo la kawaida. Na niwasihi kupitia hii video wachungaji kwamba tujitahidi sana kuomba. Unajua mtumishi wa Mungu anapopunguza power ya maombi, anapopunguza nguvu ya ibada mchungaji, ndio hapo adui anapata nafasi ya kuchukua hata kiambata chake kwenda kuwatokea watu, kuleta maafa. Kuleta maafa katika sehemu na sehemu. Hasa wachungaji pia ni muhimu tudumu katika maombi na utakatifu ili adui asipate nafasi ya kutumia sura zetu. Nachoshukuru Mungu, ukiniona mimi kuhani Samuel Yosia kwenye ndoto yako, ni mimi mwenyewe. Hakuna mchawi wala mganga wala mshirikina ambaye anaweza akaichukua sura yangu akaitumie kwa maslahi yake. Huwezi ukaja kuniota ndoto ukaona unazini na mimi. Huwezi ukaja kuota ndoto ukaota ukaona sijui na kutaka kimapenzi na kutaka, haitakuja kutokea na haiwezi kutokea. Kwa sababu gani? Nimewekwa wakfu na Bwana kwa ajili ya kuwasaidia watu wakombolewe waende katika ufalme wa Yesu Kristo. Sasa ishara za namna hii pale ambapo unakuwepo unaziona, ukamuona mchungaji wako, usimuogope moja kwa moja, usimwekee kiulizo moja kwa moja kwamba mchungaji ana roho ya zinaa na nini. Jua kabisa ni mizimu imekuvamia, itaki uokoke. Kwa hiyo pale ambapo ukaota ndoto hiyo, my friend, usione ni hali ya kawaida, jua kabisa Roho Mtakatifu anajaribu kuzungumza na wewe. Sasa ndoto nyingine tunasema kuota ndoto unazini na marehemu ndotoni. Ukiota ndoto ukaona umelala, ukaona unazini na mtu aliyekufa kwenye ndoto, ukaona unazini na bibi na babu na mjomba na shangazi na bibi mkubwa na bibi mdogo, unashangaa kwenye ndoto unafanya naye mapenzi na amesha kufa, ni marehemu, au ni baba ni mama amesha kufa, ni marehemu. Ndoto hii haiachani sana na ile ndoto ya kupokea mikoba, kuzini na ndugu hata wakiwa hai. Sasa ukiona ndoto ya namna hiyo, jambo la kwanza jua kabisa tunasema nafsi yako imeuzwa kuzimu. Pale ambapo ukaota ndoto ukaona unazini na mwanamke au mwanaume aliyekufa au mwanandugu aliyekufa, jua kabisa unapewa taarifa kwamba nafsi yako imeuzwa katika shimo la kuzimu. Hakuna jambo ambalo utalifanya litaenda. Hakuna mpango ambao utaupanga utaenda. Hakuna kitu ambacho utakifanya kitaenda. Kwa sababu gani? Ndani yako moja kwa moja unakuwa umeshakabidhiwa Umeshawekwa wakfu katika ule ufalme wa mizimu, unakuwa umeshawekwa wakfu katika ule ufalme wa uchawi na uganga na ushirikina. Sasa ndoto nyingine tunasema kwamba ukaota ndoto ukaona unazini na mnyama. Kuota ndoto unazini na mnyama, hiyo sio alama nzuri, manake wewe ni mpunga pepo. Manake wewe ndani yako unapokea roho ya uganga, kuona unafanya mapenzi na mnyama, kuona unazini na mnyama. Hiyo ni ishara kwamba unapokea roho ya uganga. Ukaona unazini na ng'ombe, unazini na mbuzi, unazini na simba, unazini na chui, unazini na tembo, whatever you are, lakini unaona kabisa unafanya mapenzi na mnyama, au ukaona unafanya mapenzi na ndege wa angani, aidha bundi, aidha popo, lakini unaona unafanya naye mapenzi. Sasa ishara za namna hiyo pale ambapo ukaona, jua kabisa ndani yako unapokea roho ya uchawi. Ndio kuna mwingine unakuta anaota ndoto kabisa anakula nyama za watu. Anaona kabisa hii nyama ya mtu hii na anaila vizuri kwenye ndoto, haimpi shida kabisa. Anakula, anaitafuna na anaimaliza. Sasa unapoona ndoto za namna hiyo, jua kabisa ndani yako kuna roho ya uchawi na uganga iliyokuingia. Nini ufanye? Unahitaji msaada wa kiroho haraka sana wa maombi. Unapoidharau hiyo ndoto utajikuta umekuwa mkengeufu, utaanza kutumwa kutega roho za ajali mabarabarani, utaanza kutumwa kutega roho za ajali angani, utaanza kutumwa kutega roho za ajali katika bahari, utaanza kutumwa kutega roho za ajali mahospitalini, roho za vifo kila sehemu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeshakabidhiwa wakfu na roho ya uganga na haukuishughulikia ulipokuwa unaota ndoto hii. Ndo tunapoongelea uchawi, uchawi ni ndoto. Tunapoongelea utakatifu, utakatifu pia huanzia kwenye ndoto. Kila kitu kinaanzia ulimwengu wa roho. Leo watu wengi wanaishi mambo yao mengi yameharibika pale ambapo alikuwa ameota ndoto akadharau. Sasa ukiota ndoto za namna hii usidharau, my friend. Jua kabisa Roho Mtakatifu liko jambo anazungumza na wewe. Jua kabisa liko jambo Yesu anasema na wewe. Sasa ishara za namna hiyo manake Roho Mtakatifu anataka akukomboe, au Roho Mtakatifu anataka akutoe katika hilo shimo la kuzimu, au anataka akutoe katika hilo shimo la kuzimu. Sasa ishara nyingine nitoe, ishara ya mwisho tunasema kwamba ukiona mtu, yani umelala mchana lakini ukalala mchana kuna ndoto kaiona au kuna mtu kamuona mchana, alafu then ukaja tena usiku ukaja kumuona mtu huyo huyo unafanya naye mapenzi. Sasa hiyo ndoto manake unapewa taarifa kwamba huyo ni agent wa kuzimu, huyo ni mpelelezi anayepeleleza maisha yako, alafu then ukaja kuota unafanya naye mapenzi. Manake tafsiri yake unajulishwa kwamba huyo mtu ni agent wa kuzimu, anajaribu kukufuatilia au kukupeleleza ulimwengu wa roho, anataka kuangamize, atoe kile kilichoko ndani yako, akizimishe, azimishe wito na kalama ya Bwana ulimwengu wa roho. Sasa unapokuwa unaona ishara za namna hii, my friend, usizidharau. Watu wengi wamedharau ndoto, wamejikuta maisha yao yakiharibika, wamejikuta mambo yao yakiharibika. Kwa unapokuwa unaona ishara za namna hiyo, simama sana katika maombi na ibada, na Mungu atakusaidia. Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, kitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, naweza ukatufuata na ndoto zako, unahitaji maombi, maombezi na ushauri na tafasiri za ndoto na maana zake, unaweza ukachukua namba hizo WhatsApp ukatupata. Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video kuna maandishi yameandikwa subscribe. Usisahau kusubscribe channel yetu.